Na aliyokuwa anayafanya na maneno anayozungumza. Shehe wangu, kuna kitu gani ambacho tunaweza kuongea kuhusiana na tukio hili?
Kwanza sijaona chochote na mimi sio mfuatiliaji sana wa hao watu hao, ila kama unavyojua kwenye mitandao unaweza ukapita na ukaona, ila sijaona. Labda unaweza ukanipa muktasari, umeona nini?
Gigy Money alikuwa kwenye party fulani, lakini maneno ambayo alikuwa akiyazungumza kwenye party ile sio maneno sahihi ya Kiislamu. Mavazi aliyovaa sio mavazi ambayo ya Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu ukishaolewa, sheria ya dini haitaki kuonekana ukienda klabu. Tumemuona hili.
Kama amefanya yale ambayo unayazungumza ni makosa na dini yake bado iko pale pale, yaani hayo hayamvui kwenye Uislamu. Yaani kama atakuwa amezini hajavuka katika Uislamu. Kama atakuwa amevaa nusu uchi au katoka uchi kabisa, bado hajatoka kwenye Uislamu. Ila isipokuwa hapo tunasema na ameasi. Hapo ameasi, lakini bado ni Muislamu. Lakini tunachomuhusia na tunapohusia watu wengine, haya maisha duniani tunapita. Leo tupo, kesho hatupo. Unapoona jeneza linatoka msikitini, ujue kuna mtu limemfata. Na ukiona jeneza linarudi msikitini, ujue kuna mtu linamsubiri. Sasa unaweza ukawa ni wewe au ninaweza ikawa ni mimi. Tunapokwenda mbele ya safari, ni lazima uweke akiba kwamba nitakapokwenda kule, ikiwa kama nitakutana na Mungu, basi nisiwe na kipengele cha aina yoyote. Kwa hivyo watu tusijisahau, hii dunia ni mapito, na hata aliyoiumba ametuambia hivyo ni mapito. Na binadamu katika hii dunia tunathibitisha hata yale aliyoyasema aliyetuumba. Ukiangalia walioko nyuma yako wengi, babu yako, bibi yako, mama yako, wengi hatuko nao. Kwa hiyo kama hawa wameondoka, hata na wewe pia utaondoka. Lakini swali linakuja, unaondokaje? Kwa hiyo tunawaasa watu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna usalama nje ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Naam.
Nafahamu Gigy Money hivi karibuni alifunga ndoa ya Kiislamu na alislimu. Unadhani ya kwamba hii kiimani hasa ipoje?
Kusilimu ni jambo zuri. Lakini kusilimu hakubadilishi maumbile ya kibinadamu. Yaani mtu akisilimu si kwamba labda ndo atakuwa ni malaika. Bado anabaki kuwa binadamu. Na binadamu ni mtu aliyekuwa na mapungufu, anakosea. Kwa hiyo Mungu anampenda yule anayekosea na akatubia. Kwa hivyo Gigy Money ni Muislamu ila amekosea, kwa tunamshauri atubie. Atubie kwa Mwenyezi Mungu, aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Inajenga picha gani?
Picha sio nzuri kwa sababu aliyemsilimisha ni kiongozi mkubwa sana katika nchi hii, ni shekhe aliyekuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi. Heshima tu ya kupokelewa na Sheikh Walidi, yani ile heshima ya kukutana naye inatakiwa wewe uilinde, yani isije kaonekana Sheikh Walidi watu wanaokutana nao ni watu wa hovyo. Kwa kule kukutana na wewe na Sheikh Walidi inatakiwa utazame vitendo vyako, utazame unayoyafanya kwa kuilinda heshima ile, lakini si kumwogopa Sheikh Walidi, kumlindia heshima yake. Wa kumwogopa ni Mwenyezi Mungu, ila kuilinda heshima ya Sheikh Walidi ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu pia analipenda, kwa sababu heshima ndio neema kubwa Mungu aliyempa binadamu, na Mwenyezi Mungu hayuko tayari kuona binadamu anaivua heshima hiyo kisha Mwenyezi Mungu akawa radhi na huyo mtu. Naam.
Ni vitu gani ambavyo Gigy Money atakiwa avifanye baada ya kuslimu na kuingia katika ndoa kwenye imani? Vitu gani ambavyo atakiwa avifanye sasa hivi pengine alikuwa havifahamu?
Kwanza anatakiwa ajue anachokifanya na aamini mawazo ya akili yake na aheshimu maamuzi yake. Yule amesilimu, Lazima ujue kwa nini unasilimu. Unapotoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo, au unapotoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, maana yake unamtafuta Mungu aliyekuumba. Maana yake kiumbe anamtafuta Mola wake, anamtafuta Mungu wake. Miaka yote aliyoishi huko amehisi kabisa hajasimama sehemu ambayo inayostahiki. Sasa bado hajampata Mungu wake ambaye yeye anajua kabisa huyu ndio Mungu wangu. Sasa ukisilimu kutoka kule ukaja huku, maana yake unamtafuta Mungu wako. Sasa ni lazima kwanza ujifunze kuhusiana na huyu Mungu wako. Anapenda nini, hapendi nini, ameamrisha nini, ameruhusu nini. Kisha uishi kwenye ile misingi. Kitakachobakia ubakie ule binadamu wako ambao hata Mwenyezi Mungu pia naye anausamehe. Lakini isije ikawa umesilimu alafu hauoneshi au huonekani au hauna ile hali ya kuonyesha kama unahitaji kumjua Mungu wako, kisha ukafanya yale ambayo wewe unayataka wewe bila kujali Mungu wako anayataka au hayataki, alafu ukasema kwamba ulikuwa una mantiki ya kusema kwamba nimtafute Mola wangu, ukatoka kwenye dini moja kwenda kwenye dini nyingine. Kwa hivyo tutachomshauri, tamshauri mambo yafuatayo. Kwanza, ajifunze dini yake, alafu pili, amwamini Mola wake, tatu, amtumikie Mola wake, na nne, amfuate mtume aliyetumwa na huyo Mola wake.
GIGY Money ili afate hayo yote aiache kazi yake.
Unajua maovu yanampelekea mtu kuwa mzito kwenye kuyaendea mema. Ukiwa mtu unapenda maovu sana, moyo wako unaota madoa meusi. Madoa meusi ni kiza cha moyo, kinauficha macho ya moyo, macho ya kiroho kuona haki, na kinakutia uzito kwenye kuiendea haki. Ndio maana unaweza ukasikia adhana inaadhiniwa, wakati wa swala umefika na hauna kazi yoyote, hauna sababu yoyote ya kutokwenda kuswali, na wewe mwenyewe moyo wako unakuambia kwa nini siendi kuswali, moyo unakuambia kwa nini siendi kuswali, lakini hauwezi ukaenda kuswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wako ulishakuwa ni mweusi sana kiasi ambacho umekuwa ni mzito kwenye kuendea mema. Na mtu anapofanya mema sana, mazuri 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 sana, sasa inafikia hatua moyo wake unakuwa ni mweupe kiasi ambacho kwenye kuyaendea maovu anakuwa ni mzito na kwenye kuyaendea mema anakuwa ni mwepesi. Kuna watu mwaka unaisha hajawahi kukosa kuamka swala ya usiku hata mara moja kwa ajili ya kulia na Mola wake. Na si kwamba labda pengine anafanya kazi za mchana, lakini ukifika usiku lazima amke mwaka mzima. Lakini kuna mimi na wewe unaweza ukafika usiku tukaamka tusiwe na nguvu ya kwenda kusoma kusali. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyoyo zetu sisi ni mbili tofauti. Kwa hiyo tunahimizana watu kufanya matendo mema kwa sababu inakuwa ni sabuni inayokwenda kuusafisha moyo wetu, na moyo wetu utakapokuwa ni msafi itakuwa ni wepesi zaidi kuyaendea mema na kuiacha mabaya. Naam.
Kwa pengine haya ambayo GIGY Money anayafanya sasa hivi, hakuwa tayari kuupokea Uislamu na ndio maana bado anaendelea nayo.
GIGY Money alikuwa tayari kuupokea Uislamu na ndio maana akafanya maamuzi ya kusilimu, kwa sababu kama asingetaka, GIGY Money ni mtu mkubwa, hakuna kuweza kumforce. Yaani huwezi ukaenda kwa GIGY Money kwamba silimu na akasilimu, isipokuwa alitaka kabisa kwenda kwenye Uislamu, isipokuwa ameteleza tu sehemu moja. Mwanadamu ana maadui wanne kiimani. Kwenye sekta ya imani mwanadamu ana maadui wanne. Adui wa kwanza, sawa, ni nafsi yako mwenyewe. Nafsi unavyoilea, nafsi unavyoisikilizisha, nafsi unavyoitazamisha, ndiyo hayo hayo utakaoyaishi. Adui wa pili ni mazingira. Ukiwa ni mtu unayependa kukaa baa sana, pombe lazima utakunywa. Ukipenda sana kukaa na wavuta sigara, lazima na utavuta sigara. Ukipenda kukaa na wahuni, watu wazinifu zinifu, malaya, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni adui wa pili. Na adui wa tatu ni shetani. Dunia hii, dunia huyu ndio adui wa tatu. Dunia hii unavyoiona ina mambo mengi sana, Ina maana kwamba ikiwa kila unachokitaka wewe utakihitaji na sio mbaya, ila ukakosea jinsi ya kukiendea, huyu ni adui yako tayari, kiimani lazima atakupoteza. Ukihitaji pesa kabla ya wakati wake, utaipata pesa kinyume na alivyotaka Mola wako. Kwa hiyo ishakuwa dunia ni adui yako kwa nani? Kwa Mola wako. Ukihitaji mtoto, umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu haujapata mtoto, na wewe ukawa hauna subira, utampata mtoto kwa njia ambayo Mungu hajataka. Ndio hao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, mara si leta kuku, mara si nini tena, wakati vitu viko wazi. Na adui wa nne ni shetani. Huyo shetani ni adui wa mwisho kabisa. Shetani hawezi kukupoteza mpaka wewe mwenyewe kwanza uoneshe njia kwamba unakotaka kuelekea unaelekea wapi. Unataka kwenda baa, yani hamu ameshaona kwenye nafsi yako kabisa, unataka kwenda baa, anakuelekeza njia ni hii, njia ni hii, njia ni hii. Umekopeshwa pesa, anaangalia kwenye nafsi yako, hautaki kulipa, hautaki kulipa, unataka kumshughulisha, basi mwambie hivi, mwambie hivi. Yaani kazi yake ni kuonesha tu njia. Kwa hivyo hawa maadui wanne tuwe nao makini sana. Tukiwa nao makini hawa mambo yote yatakaa sawa sawa. Vizuri tu sana.
Kitu cha kumshauri Gigy Money, akicheza na nguo ambazo hazina stara, akitoa maneno ambayo tunasema kwamba maneno ambayo sio mazuri kuyazungumza kwenye jamii, kwenye hadhara wala kwenye media. Tunataka kumshauri.
Namshauri akae sana kwenye ibada. Amlilie sana Mola wake amsaidie. Kwa sababu binadamu kumshinda shetani ni kazi. Kwa amlilie sana Mwenyezi Mungu na pia ajitahidi kufanya adhkari. Unajua dhikri ukiifanya kwa mfano subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukifanya tu mara 100 basi unasamehewa dhambi zako, sawa, zile ndogo ndogo, kubwa kubwa mpaka ufanye tauba. Lakini pia ukileta na istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah au la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, sawa, unasamehewa dhambi zako. Au ukimswalia mtume pia vile vile. Hizi adhkari zina usafisha moyo wa mtu na zinamkurubisha kwa Mola wake. Mola wako anapokuwa karibu na wewe, malaika wanakuwa karibu na wewe. Mungu anachokifanya, anawaambia malaika kwamba mimi nimempenda fulani. Anamwambia kiongozi wa malaika, nimempenda fulani na wewe mpendeni, mpende. Jibril anampenda. Na Jibril anakuja kwenye mbingu hizi za chini, anawaambia wale malaika wengine, bana, Mola wangu amempenda fulani na ameniamrisha na mimi nimpende na nyinyi mpendeni. Wale malaika wote wanakupenda. Wanashuka ardhini, wale malaika wanawaambia viumbe wote, bana, fulani amependwa na Mwenyezi Mungu na nyinyi mpendeni. Kwa unajikuta kila mtu anakupenda. Ndio kama haya ya Sheikh Walidi. Aliyefukuzwa kwenye cheo cha ushehe wa mkoa yupo kimya, lakini huku nje ndio watu wanalalamika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapenzi yaliyopandikizwa na Mwenyezi Mungu kwenye nyoyo zetu baada ya Sheikh Walidi kuwa mtu mwema, mtiifu na mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Na
Pengine hakuitaka ndoa,
ndoa aliitaka na angesingeitaka wasinge
na ndio maana anafanya vituko kama hivi, anamfanyia mume wake.
pana ile ni mazingira tu ya kitabia, tabia yake tu ndio imekuwa hivyo, lakini ndoa anaitaka.
Gigy Money ana tabia mbaya.
Tuseme kwamba labda kibinadamu, binadamu anafanya mazuri na anafanya mabaya. Mabaya. Yale mazuri tutasema haya ni mazuri, ni tabia nzuri. Yale mabaya tutasema ni tabia mbaya.
Kwa hiyo alifanya
Gigy Money si mbaya, ila tabia aliyofanya sio nzuri, ni mbaya.
mbaya.
Kwa kile alichokifanya jana ni kibaya.
Kwa hiyo Gigy Money ana tabia mbaya.
Gigy Money kwa tukio la jana ana tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Kwa kile alichokifanya ni tabia mbaya. Na hata na yeye pia vivyo anajua ni tabia mbaya. Lakini Gigy Money pia vivyo ana tabia nzuri. Na yeye mwenyewe anajua kwamba ana tabia nzuri. Akifanya kizuri yeye mwenyewe anajua hapa ni kizuri, akifanya kibaya mwenyewe hapa anajua ni kibaya. Kwa hiyo kwa kuwa ana akili timamu, ukimwambia bana hapa umefanya kibaya, hawezi akasirika. Na ukimwambia hapa umefanya vizuri, pia vile hawezi akachukia.
Dr. Nyanzige, bingwa kabisa wa wenye shida ya kupata watoto. Nakwambia wale ambao wanahitaji watoto kwa muda mrefu unateseka kwenye ndoa yako, hujapata mtoto, unaweza kumtafuta Dr. Nyanzige aweze kukupa dawa ambazo hizo faster, haraka utaweza kuitwa mama. Wanakwambia kwamba shida ya uzazi sio ya mwanamke pekee, ni mpaka mwanaume. Dr. Nyanzige umekuwa mtaalamu sana wa tiba za uzazi. Kineno moja la mwisho la kuambia wale ambao wanahitaji watoto lakini hawana namna, wameshazunguka sana, wamekosa.
Natamani yani hii interview kwenye issue ya uzazi ungenifanyia hata nikiwa nimelala usingizini. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kitu ambacho ninachojiamini kwa 100% hata usingizini. Mimi mtu nikimpatia hizi dawa zangu, hata wewe na miaka 10 mfuko wake wa uzazi haujalea au haujapokea mtoto, atapata mtoto. Yaani hata uniamsha kwenye saa 8 ya usiku bana, unaelewa vipi kuhusiana hizi dawa zako za uzazi? Nipo usingizini, nitakujibu hata kwenye ndoto, nitakwambia dawa hizi akizitumia mwanamke wa aina yeyote asiyepata mtoto hana haja ya kujuta kwa muda wa siku 30. Nitasema hivyo kwa sababu hakuna mtu niliyempatia hizi dawa na akaja na lawama. Na kama yupo, natoa ruksa kwenye comment, watu wa comment. Yaani kama yupo mtu nimempa hizi dawa za uzazi na hajapata mtoto, comment pale aseme mimi nimetumia sijafanikiwa. Ukicomment utawasaidia wengine ambao wanaoniamini na hali ya kuwa naongea uongo. Kwa hawatakuja kunipa jasho lao, lakini usicomment kwa ubaya, kwa sababu mimi mwenyewe nina nia nzuri ya kuwasaidia na nafanya hivi kwa upendo. Kwa hiyo usinichafulie jina, kwa sababu sijakusudia kuwadhulumu kwa kuwapa kitu ambacho hakitokuleta matokeo. Basi nawe pia vile vile usinidhulumu kunichafulia kitu ambacho sio cha kweli. Ila kama umetumia dawa na hujafanikiwa, comment hapo, lakini haipata mtu mmoja.
Kama umetumia dawa na hujafanikiwa, Sheikh amekwambia hapo ucomment, lakini tiba ya uzazi ya uhakika ya magonjwa ya uzazi ipo kwa Dr. Nyanzige. Ofisi yake iko Tandika shule ya msingi. Sheikh, hebu wakumbushe namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0678887887 na ofisi yangu mimi ipo Dar es Salaam Tandika. Na siku za kawaida kidogo nakuwa niko busy sana, simu zinakuwa ziko busy sana kwa sababu kwa siku naweza nikapokea simu zaidi hata 1000. Kwa hivyo nitawaomba wale ambao wanaonipigia simu wanaona simu inatumika wawe wavumilivu. Maana watu wanatuma message wanalalamika, bana sipokee simu. Hapana, sio kama sipokee simu. Kwa siku nikipokea simu chache labda simu 500. Umeona? Kwa hiyo mimi kuna wakati pia nakuwa nafanyaje? Nakuwa nachoka kwa sababu unakuwa unaongea na mtu huyu, simu inakuwa inafanyaje? Inaita. Kwa hivyo wale ambao mnaopenda huduma za Dr. Nyanzige, ukipiga simu ukaona haijapokelewa, endelea kuwa mvumilivu. Lakini kwa wale ambao mko karibu na Tandika, basi ni vizuri mkaja Tandika, kwa sababu hii itakuepushia wewe usumbufu wa hapa na pale. Asante sana.